Musa awafate wana wa Israeli. Jambo la ajabu ni hili. Musa hakuwa mtu wa damu yao. Yaani Musa hakuwa labda anaenda kumpigania mdogo wake au kaka yake. Ni watu tu ambao anajua wamezaliwa na Mungu.
Ndio.
Baba yao ni mmoja, wamekuwa na Mungu.
Ndio. Ndio.
Ile tule upendo wa Mungu kamsababisha aende apiganie watu wake.
Ndio.
Mungu, haleluya.
Amen.
Na mimi leo tena nimekuja nishirikiane na jamaa yangu na mama yangu. Imeandikwa mbebeaneni mzigo.
Ndio.
Kuna mtu mambo yake hayaendi sawa, ila angelipata mtu akamwombea yangenyooka.
Ndio.
Kuna mtu amezuiwa mahali, ila angelipata mtu, kwa maana dua na zifanyiwe kwa watu wote.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Yani dua na zifanyike, dua na maombi na zifanyike kwa watu wote. Na mimi nimekuja kwa mtu ambaye anahitaji dua, anahitaji msaada, mtu ambaye roho yake imenyong'onyea, hana nafasi tena, hana tumaini tena.
Amen. Ndio, ndio. Amen. Ndio. Ndio.
Imeandikwa yako matumaini kwamba mtu uliokatwa utachipuka tena mama.
Amen.
Yako matumaini, unaona huoni mwangaza. Mungu anakuletea mwanga leo kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu ni kwa ajili ya watu wote, na neno lake ni mwangaza wa njia zetu wote. Mungu akikuangazia, kama akikusaidia akakupenda sana, atakutumia neno lake.
Ndio. Ndio, ndio.
Kama akikusaidia sana sana, yani hapo ndo amekusaidia, atatuma neno lako kwenye maisha yake.
Ndio. Ndio, ndio.
Atatuma neno lake kwenye maisha yake.
Ndio.
Na mimi leo mwanangu, nimebeba neno la Mungu kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Nimebeba neno la Mungu kwa ajili ya kugeuza hali ulionayo.
Ndio, ndio.
Nimebeba neno la Mungu kwa ajili ya kugeuzia maisha ulionayo.
Ndio, ndio.
Mungu akupe nafasi tena. Haleluya.
Amen.
Imeandikwa, kwake yeye aaminie yote yanawezekana.
Ndio, ndio.
Kwake yeye aaminie yote yanawezekana.
Amen.
Neno la Mungu, Mungu ni wa kuaminiwa. Mungu sio wa kumuona.
Ndio. Amen.
Yaani Mungu ni wa kuaminiwa. Unataka umuone Mungu, niangalie mtumishi wake, angalia watu wake, angalia na neno lake huwa linakaa ndani yake, halikai kwenye Biblia.
Ndio.
Umenisikia mama? Na neno lake Mungu halikai kwenye Biblia. Neno lake linakaa ndani ya mtu, ndani yake mtu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana Biblia yenyewe hata ukiwa nayo chumbani haiwezi kaongea ikakwambia Jessica kesho nenda kanisani.
Ndio.
Haiwezi. Ila atatokea mtu kama mimi ndio nitakaye kuambia dada, kesho nenda kanisani, utakutana na muujiza wako.
Amen.
Kesho nenda tu kwa Mungu, kuna namna Mungu atayagusa maisha yako.
Ndio, ndio.
Kesho wewe amka tuende. Kwa nini? Biblia unaweza kuwa nayo ila haina kinywa. Kinywa cha Biblia ni mtumishi wa Mungu.
Ndio, ndio.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wananipata mama? Unanielewa ndugu yangu? Nipungie mkono kama unanielewa. Leo namuomba Mungu wa mbinguni kama vile aishivyo, ayabadilishe maisha ya mama mmoja, abadilishe kilio chake, abadilishe mtazamo wake, ambadilishie maisha kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen. Ndio. Ndio, ndio. Amen.
Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana.
Amen. Amen.
Mara wale ambapo tumeshindwa hatuwezi tukaingia, kwa neno la Mungu tunaingia.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa Mungu uko msaada upatikanao tele.
Amen.
Narudia tena, kwa Mungu, hebu sema kwa Mungu uko msaada upatikanao tele.
Kwa Mungu.
Rudia tena, kwa Mungu uko msaada upatikanao tele.
Kwa Mungu. Uko msaada upatikanao tele.
Kwa hiyo tunapomkimbilia Mungu, sisi kwetu ni kimbilio.
Ndio.
Tunapopata shida yoyote hatukimbii kwa mganga, hatuna mganga wa kumwendea.
Amen.
Tunaye Mungu wa kumwendea asubuhi ya leo kwa jina la Yesu.
Ndio, ndio. Amen.
Tunaye Mungu wa kumwendea mwanangu, tunaye Mungu wa kumwendea.
Amen.
Na mimi leo nimekuletea Mungu wa kuaminiwa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wako tayari? Uko tayari kumpokea huyu Mungu? Ninazungumza na wewe dakika kama tatu, alafu nitakuombea. Na Mungu wa mbinguni atakujaza hapo ulipo, atakugusa hapo ulipo.
Amen. Amen.
Hata kama na mtoto yuko nyumbani mgonjwa, umeacha mgonjwa yuko nyumbani, imani ya mtu mmoja aliyeko hapa inaweza kumsababisha mdhaifu wake aliyeko nyumbani akapata kupona.
Ndio. Amen.
Baba mmoja alimfuata Yesu.
Ndio.
Alipokuwa anamfuata Yesu akamwambia, sikiliza Bwana Yesu, ni kweli wewe una ndugu zako, una jamaa zako, umekuja kwa ajili ya watu wako, lakini mwanangu nyumbani ni mgonjwa.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Akamwambia, kwa kweli najua kwa namna ulivyo busy huwezi ukaenda ukamwona mgonjwa, lakini akamwambia, sema neno moja tu, mwanangu huko aliko atasimama.
Ndio. Neno tu, neno moja. Amen.
Maana yake nini? Neno la Mungu liko kila mahali.
Ndio.
Ukiongea hapa, hata kama yuko chumbani kwake kule atasimama.
Ndio. Sawa sawa.
Sema neno moja tu. Na Yule baba naye akajitahidi.
Ndio.
Mungu akasema neno moja, akamwambia imani yako imekuponya.
Amen.
Leo mwanangu, wewe hiyo imani yako iponye biashara yako, iponye watoto, iponye mume wako, iponye ndoa, iponye kazi, iponye biashara.
Ndio, ndio. Amen. Ndio. Amen. Amen.
Imani ya mtu inaweza kubadilisha milima mwanangu.
Ndio, ndio.
Imani ya mtu inaweza kuhamisha milima. Na mimi nikwambie mwanangu, wamekuona kama si chochote, ila kwa Mungu wao waaminio, kwa Mungu wao waaminio watakuwa kama mlima Sayuni.
Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Wale wanaomtumaini Bwana hawatatikisika.
Ndio.
Wale wanaomtumaini Bwana hawata. Haleluya.
Amen.
Hebu sema sitatikisika.
Sitatikisika.
Nimechagua kumwamini Mungu.
Chagua kumwamini Mungu.
Wao wanataja uganga wao mama, wanataja chale zao walizochanjwa jana, wanataja kiburi chao cha mganga wao walionaye, wao wanataja magari walionayo.
Ndio. Ndio.
Sisi tunalitaja jina la Bwana.
Amen.
Sisi tunalitaja jina la Bwana.
Jina lake.
Sisi tunalitaja jina la Bwana.
Jina lake.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mama, nisikilize nikwambie jambo moja. Kama unadhani tulikuja duniani kwa ajili ya vitu, basi kama mwenye vitu vingi angekuwa na pashi, angekuwa na sehemu kubwa mbinguni.
Ndio.
Lakini mambo yalivyo ya Mungu hayako hivyo.
Ndio.
Mambo ya Mungu yalivyo hayako hivyo.
Yakoje?
Unaona palikuwepo Lazaro, Lazaro maskini na tajiri mmoja ambaye jina lake hata tulijui.
Ndio. Ndio.
Huyu ni tajiri, ana vitu vingi sana na amekula mpaka kwa anasa, lakini havikuwahi kumpa nafasi kwenye ufalme wa Mungu.
Ndio, ndio.
Maana yake nini? Uwe nacho usiwe nacho, bado yako makusudi ya Mungu ya kukuumba wewe.
Ndio, ndio.
Uwe nacho usiwe nacho, bado yako makusudi ya Mungu kuumba wewe. Kuna watu wanasubiria pumzi yako, maamuzi yako, mipango yako, iwape nafasi kwenye ulimwengu wa roho, iwape nafasi watu watembee.
Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Na mimi nimekuja nimwombee yule ambaye makusudi yake tangu kuumbwa Mungu alishayaweka.
Ndio, ndio. Ndio.
Mwanangu, iwe kwako neema katika jina la Yesu.
Amen.
Mwanangu, iwe kwako baraka katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu akushike kwa mkono tena akusimamishe, akupe nafasi ya pili, akupe nafasi ya pili.
Ndio, ndio. Amen. Amen.
Yeye anasema ni tumaini la wao waliokata tamaa.
Ndio, ndio.
Yeye anasema ni mtu wa kuganga mioyo iliyovunjika.
Amen.
Mungu akuganga, akupe tena nafasi.
Amen.
Watu wanaweza akakukimbia ila sio Mungu.
Ndio, ndio.
Watu wanaweza kukimbia ila sio Mungu. Na ndio maana tukiwakosea ya kwanza, ya pili, atasema utajijua.
Sio Mungu.
Mungu hata ukimkosea hata mara saba anakuvumilia na kuchukua tena.
Ndio.
Kwa nini?
Ndio.
Wewe ni mwanae.
Amen.
Anajua uchungu wa hii damu aliyeiumba. Ni Mungu mwenyewe.
Ndio, ndio.
Haleluya.
Amen.
Umenielewa mama? Umenielewa ndugu yangu? Umenielewa? Nataka niombe na wewe kwa jina la Yesu. Tena Mbalizi, mkinifurahisha nitatafuta kituo cha maombi na maombezi. Yaani tunatafuta ukumbi, tunakuja tunasaidia maisha ya watu. Upendo mkubwa ni wa kusaidia watu.
Ndio.
Mimi nimepewa bure, natoa bure.
Amen.
Nimepewa bure, natoa bure.
Toa bure.
Umenisikia mama?
Amen.
Mama mmoja alinifuata, anadaiwa na madeni kila mahali, kila mahali. Anadaiwa na madeni kila mahali.
Ndio.
Akaniambia, baba, kweli nimejikuta nimekopa mikopo.
Ndio. Ndio.
Nimejikuta nimeingia kila mahali nadaiwa. Hawezi kwenda sokoni kwa sababu anawadai. Wana watu wanamdai. Hata kukatisha, yani kwa hiyo ni mtu wa hivi tu, ni hivi tu. Yani nyumbani hakai.
Ndio.
Imagine mama na watoto. Mama na familia. Sasa akaja, alipokuja mimi nikwambie jambo.
Ndio.
Mungu kwetu ni kimbilio na msaada upatikanao tena wakati wa mateso.
Amen. Amen.
Mungu kwetu ni kimbilio.
Ndio, ndio.
Hatuwezi kukimbia polisi, maana polisi naye watatuweka ndani. Hatuwezi kukimbilia mahakamani, maana tuna makosa mengi.
Ndio.
Ila unapoendea Mungu anayafuta hayo makosa.
Amen.
Ukimwendea Mungu anakupa neema tena.
Ndio, ndio.
Kumbe wachawi walimroga. Aliporogeka ni kwamba ukienda kila mahali hawakuoni wewe, wanaona madeni yako.
Ndio.
Yani sasa mtu atakumsalimia Mwagona, kabla hujasema Mwagona yeye ashaona madeni yako. Mimi nasema Mungu leo ayaguse maisha yako, abadilishe hali ya maisha, akupe msaada tena kwa jina la Yesu.
Amen. Ndio, ndio.
Na wao wamwaminio hawatatahayarika, wao wanaomwamini watakuwa wapya tena.
Amen. Ndio, ndio. Hallelujah.
Utageuzwa kuwa kiumbe kipya, utageuzwa mwanangu kwa jina la Yesu.
Ndio, ndio. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Umenielewa mama yangu?
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Mimi nataka nikuombee sasa.
Ndio.
Nataka nikuombee.
Ndio.
Nitamke baraka ya Mungu juu yako, alafu nikuage niondoke.
Amen. Amen.
Mungu akinijalia Jumamosi nyingine tena nitakuja.
Amen.
Lakini mniombee, mniombee. Sababu nataka nikija tutafute ka sehemu. Hata kama ni Jumapili jioni tunakutana tuombeane. Mungu aguse maisha ya watu wapenye.
Ndio.
Mungu aguse maisha ya watu wafunguliwe.
Ndio, ndio.
Na baraka kubwa mwanangu, baraka kubwa kwenye maisha, gusa maisha ya watu wengine.
Ndio. Kwa kweli.
Unaona, unamwona Musa alikuwa anaishi Ikulu.
Ndio.
Anaishi Ikulu kwa Farao. Kwa hiyo angeliweza kuendelea kuwa na kula vizuri, kwa sababu unadhani kwa rahisi kuna chakula kimekosa.
Hapana.
Akaamua akimbia aenda wasaidie ndugu zake.
Ndio.
Maandiko yanasema kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuwa mtu wa binti Farao ili aenda wasaidie ndugu zake.
Ndio, ndio.
Mama yangu nisikilize, moja ya faida kubwa ambayo tunaweza tukaitoa hapa duniani, saidia watu. Mwambie saidia watu.
Saidia watu.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wako tayari kwa ajili ya msaada wa kiroho? Uko tayari mama? Mungu kwetu ni msaada. Mungu kwetu ni msaada.
Amen.
Na ngome na ulinzi, uvuli wake unatuzunguka kila mahali.
Ndio, ndio.
Nataka uzunguke wanao hata kama huko nao hapa sokoni.
Amen.
Nataka walindwe kila mahali walipo kwa jina la Yesu.
Sawa sawa.
Mungu ayashike maisha yako, ashike hatua zako, akupandishe mahali ambapo unatakiwa kwenda.
Ndio. Ndio. Amen.
Kila mtu kabla hajaja Mungu alishazichora siku zake kwenye kitabu chake. Yaani kwenye vitanga vya mikono ya Mungu alishajua Esther utatoka, utaenda, utaingia pale.
Ndio. Hii.
Ingawa kuna wengine anaweza kuona akapotakiwa kwenda wakaanza kukuzuia, wanashindana na wewe, mara wanakuroga, mara wanakuonea gere.
Ndio. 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 Ai.
Ndio maana hata hapa kwenye biashara si wote wanakupenda. Kuna mwingine tu hujamtukana ila anakuchukia. Huyu nini maana yake? Kama anatumia nguvu za giza, usifikiri kwamba atakuja akufurahie. Usifikiri kabisa.
Ndio, ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Umenielewa?
Amen.
Na moyoni mwa mtu mna hila nyingi sana. Moyoni mwa mtu mna hila nyingi sana. Lakini shauri la Mungu ndio itasimama.
Ndio.
Makusudi ya Mungu yatasimama.
Tasimama.
Yale mapenzi ya Mungu yatasimama. Na mimi leo nataka yasimame kwenye maisha yako.
Tasimama. Amen.
Mapenzi aliyokuwekea Mungu, ile baraka aliyoiweka Mungu, ile nafasi aliyoweka Mungu, isimame itimie vile vile kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio, ndio. Amen.
Hebu sema mapenzi ya Mungu yatatimia juu yangu, juu ya watoto wangu, juu ya familia yangu, juu ya watoto wangu.
Mapenzi ya Mungu yatatimia juu yangu, juu ya wanangu, juu ya familia yangu, juu ya watoto wangu.
Kama ni kusoma watasoma, kama ni kuoa wataoa, kama ni kumiliki watamiliki, kama mapenzi ya Mungu yatimie.
Kama ni kusoma watasoma, kama ni kuoa wataoa, kama kumiliki.
Hebu sema mapenzi ya Mungu yatatimia juu yangu na juu ya watoto wangu katika jina la Yesu.
Mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu yatatimia juu yangu, juu ya watoto wangu, katika jina la Yesu.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Nyanyua mikono yako miwili nikuombee sasa. Nyanyua mikono yako miwili nikuombee.
Amen.
Hapo hapo ulipo, barikiwe sana mama. Tani nikuombee kwa Mungu wa mbinguni. Mungu wa mbinguni, maandiko imesema sikio yake si zito hata ishindwe kusikia, na mkono wake sio mfupi hata ushindwe kuokoa.
Ndio. Amen.
Hapo ulipo mkono wa Mungu upo. Hapo ulipo sikio la Mungu lipo linasikia, na Mungu anasikia kilio cha moyo wako.
Ndio. Ndio, ndio.
Hebu sema, Baba, katika jina la Yesu, mimi ni mwanao, umeniumba kwa sura na mfano wako.
Baba, katika jina la Yesu, mimi ni mwanao, umeniumba kwa sura na mfano wako.
Hata kama nimekosea, nimetenda dhambi, nimetenda ukaidi, mimi ni mwanao, naomba unisamehe kwa damu ya Yesu.
Hata kama nimekosea, nimetenda dhambi, nimetenda ukaidi, mimi ni mwanao, naomba unisamehe kwa damu ya Yesu, unisamehe makosa yangu yote, dhambi zangu zote, uovu wangu wote, nimetenda dhambi, nimefanya ukaidi, naomba unisamehe, unisaidie sasa, unishike kwa ngao na kigao chako, unisimamishe, adui zangu wasinimeze, huyu shetani asinimeze, hao wachawi wasinimeze, hao waganga wasinimeze, kwa jina la Yesu.
Nisamehe makosa yangu yote, dhambi zangu zote, uovu wangu wote. Nimetenda dhambi, nimefanya ukaidi, naomba unisamehe, unisaidie sasa, unishike kwa ngao na kigao chako, unisimamishe adui zangu wasinimeze, huyu shetani asinimeze, hao wachawi wasinimeze, hao waganga wasinimeze, kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa msamaha wako katika jina la Yesu, amen.
Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa msamaha wako katika jina la Yesu. Amen.
Sasa nitamke baraka juu yako, alafu tuserebuke niwaache.
Ndio.
Nyanyua mikono yako mwili niombe juu yako na juu ya biashara yako na juu ya kazi yako katika jina la Yesu. Baba Mungu, huyu mtu aliyeinua mikono yake juu, imeandikwa utaibariki kazi ya mikono yake. Utaibariki kazi ya mikono yake katika jina la Yesu. Natamka baraka juu ya kazi ya mikono yake, natamka baraka juu ya uzao wake, natamka baraka juu ya watoto wake. Kila silaha, silaha ya uchawi, silaha ya uganga, silaha ya ushirikina aliyetumiwa mtu huyu, na igeuza imrudie aliyeituma, aliyeituma na igeuza imrudie yeye. Imeandikwa usimwache mwanamke mchawi kuishi katika jina la Yesu. Nasema asipatikane mtu yeyote apigaye, arogaye kwa mafundo, apigaye Anayeroga wenzie katika jina la Yesu, ninaamuru kisasi cha Bwana kiwe juu yake, naamuru moto wa Mungu juu yake, naamuru msiba upatikane kwake yeye anayeroga wengine, mwenye fitina, katika jina la Yesu. Natamka baraka juu yako, natamka ustawi mwanangu, uzae na kuongezeka katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amen. Baraka ya Bwana iwe juu yako na mkono wa Mungu akuokoe pamoja na wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikupe namba ya simu, pengine unaweza likatokea la kutokea ukapiga muda wote, Mungu anaweza kukusaidia. Amen.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi anasema Jumamosi turudi? Jumamosi nirudi. Mniombee. Mungu akitupa neema, sema eh. Mungu akitupa neema, tutatafuta hata kama ni jioni, kwa sababu hapa sina nafasi ya kumwombea mmoja mmoja. Lakini Mungu anafichaga majibu ndani ya watu.
Ndio.
Ndani ya watu. Na saa nyingine anaweza kaja mtu ambaye humtegemei na huzani alivyo alivyo.
Ndio.
Lakini ndo Mungu ameweka majibu ndani yake.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baraka ya Mungu iwe juu yako.
Amen.
Na mkono wa Mungu pamoja na wewe.
Amen.
Nikupe namba ya simu. Nikupe namba ya simu 0769 83 39 78. Mama mmoja alinitafuta jana, ananiambia baba, mume wangu ana shida kali sana. Mume wangu anasema yeye amesumbuka na ugonjwa, kwa kaenda kwa waganga, kwa waganga, kwa waganga asipate msaada. Kasumbuka sana. Wewe unaweza ukasimama kwa niaba ya mwanaume na akapona. Unaweza ukasimama kwa niaba ya mwanao akapona.
Ndio.
Mtoto uliyemtoa kwenye tumbo lako wakati uko reba unasukuma wakamkata, yani wakakata kitovu chake kutokea kwako, una baraka yake mama. Ukiongea lolote juu yake litampata. Ndio maana mtu anamtoaje mwenzie kafara? Kwa nini? Amemtoa kwenye tumbo lake. Yaani ndio maana hata akienda kwa wachai kumtoa anatoleka. Yaani anaweza kumtoa. Kwa nini? Ni sehemu yake. Yaani ana damu yake, ana chakula chake, ana kila kitu chake. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Baraka ya Bwana iwe juu yako. Narudia kwa mara mwisho, 0769 83 39 78. Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Amen.
Wangapi wameenjoy? Wangapi wanasema tu celebrate? Uko tayari? Baba tupe kitu. Niko ndani ya Yesu na burudi. Nione mama mmoja akisimama acheze sasa. Twende. Watu wa Mbalizi, akaruru akaruru. Mwambie wanadamu dunia imepita, mwambie wanadamu wamgeukie Mwokozi.
Mwambie wanadamu dunia inapita, mwambie wanadamu wamgeukie Mwokozi.
Twende. Mwambie
wanadamu dunia inapita, mwambie wanadamu wamgeukie Mwokozi.
Mwambie wanadamu dunia inapita, mwambie wanadamu wamgeukie Mwokozi.
Sasa dunia wapendwa ni za muda, mwambie na vijana wamgeukie Mwokozi.
Mwambie wanadamu dunia inapita, mwambie wanadamu wamgeukie Mwokozi. Cheza sasa mama hapo. Yeye aliye kimbilio letu, aliye msaada wetu.
Zake zote. Mali ulionayo Baba hutaiacha, patana na Mwokozi ungali bado mchana.
Nayo
Kifo kinakuja hakitakueleza, heri ujue Yesu, yeye mwingi wa rehema.
Mwambie wanadamu dunia inapita, mwambie wanadamu wamgeukie Mwokozi.
Mwambie wanadamu dunia ni ya muda, wamgeukie Mwokozi.
Waambie wanadamu dunia inapita, waambie wanadamu wamgeukie Mwokozi.
Waambie wote usipende na anasa, upambe ni ya muda, waambie na wazee wamgeukie Mwokozi.
Waambie wanadamu dunia inapita, waambie wanadamu wamgeukie Mwokozi. Twende.
Lazima umgeukie Yesu. Dunia inapita mpendwa,
Twende.
usalama tosha ni kwa Yesu. Wasichana wazuri na vijana wazuri, hayo yote ni ya muda, tumgeukie Mwokozi.
Waambie wanadamu dunia inapita, waambie wanadamu wamgeukie Mwokozi.
Ulevi ni wa muda na dhambi ni za muda, ambia watu wote usalama tosha ni kwa Yesu.
Waambie wanadamu dunia inapita, waambie wanadamu wamgeukie Mwokozi.
Waambie kina mama, waambie na watoto, waambie na chokola, waache hizo gamu mbaya.
Waambie wanadamu dunia inapita, waambie wanadamu wamgeukie Mwokozi.
Haya, twende kazi. Lazima uache dhambi, dunia inapita. Waambie na wasomi, waambie daktari, ambia watu wote, dunia yote inapita.
Waambie wanadamu dunia inapita, waambie wanadamu wamgeukie Mwokozi.
Waambie na walevi, ambie na wachawi, ambia kila mtu amgeukie Mwokozi.
Waambie wanadamu dunia inapita, waambie wanadamu wamgeukie Mwokozi.
Mabinti nisikizeni, raha zote za muda, ambia na wamama wakimbilie kwa Yesu.
Waambie wanadamu dunia inapita, waambie wanadamu wamgeukie Mwokozi.
Hakuna mambo mapya duniani, yote imepita. Kimbilie usalama kwa Yesu. Waambie, waambie, waambie dunia inapita, usifiche dhambi mama, waambie Yesu yuaja.
Waambie wanadamu dunia inapita, waambie wanadamu wamgeukie Mwokozi.
Waambie uko kazini, waeleze hospitali, waambie maprofesa wamgeukie Mwokozi.
Waambie wanadamu dunia inapita, waambie wanadamu wamgeukie Mwokozi.
Waambie, waambie, waambie dunia inapita, waambie, waambie wote wamgeukie Mwokozi.
Waambie wanadamu dunia inapita, waambie wanadamu wamgeukie Mwokozi.
Waambie watu wote wamgeukie Mwokozi.
Waambie wanadamu dunia inapita, waambie wanadamu wamgeukie Mwokozi. Haleluya. Baraka ya Bwana iwe juu yako, uone wokovu wa Bwana.
Nikishangilia, nikifurahia kwa rehema zako Baba.
Niko ndani ya Yesu naburudika, niko ndani ya Yesu naburudika,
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 naburudika, naburudika, nipo ndani ya Yesu naburudika. Hebu nisikie akaruru, akaruru.
Burudike. Ewe mama, ewe dada, njoo, atakuburudisha Yehova. Hey. Ameniambia, ameniandika kiganjani mwake nisije
Naburudika, niko ndani ya Yesu, naburudika.
Mimi ninashangilia, ninarukaruka, ninafurahia kwako Jehova.
Niko ndani ya Yesu, naburudika, niko ndani ya Yesu, naburudika.
Nimo ndani ya Yesu, naburudika, nimo ndani ya Jehova,
Naburudika, ndani ya Yesu, naburudika, niko ndani ya Yesu, naburudika.
Raha ya ajabu katika Jehova, ninafurahia mimi katika Mwokozi.
Tena Niko ndani ya Yesu, naburudika, niko ndani, naburudika.
Sitamuacha, nitaishi ndani mwake Jehova siku zote.
Niko ndani ya Yesu, naburudika, niko ndani ya Yesu, naburudika.
Rafiki zangu na wapendwa wangu nawaita nyote.
Akaruru, akaruru. Niko ndani ya Yesu, naburudika, niko ndani ya Yesu, naburudika. Hebu muongezee shangwe tena, haleluya.
Inapita, mwambie wanadamu.
Amen, haleluya. Jamani, twambombo twamasiku, jamani twiza, niliwamisi sana, niliwamisi sana, na baraka ya Bwana iko hapa leo kwa jina. Haleluya.
Amen.
Niko ndani ya Yesu naburudika, niko ndani ya Yesu naburudika. Mama, ni shetani peke yake asiyependa wewe uburudike na hani wako na bebi wako na watoto wako na familia yako. Shetani tu ndo anapenda mulie, mwe mnagombana, mwe mnapigana, mwe mnakoseana. Ni shetani tu.
Ndio.
Na huyu shetani si mwingine, anaishi ndani ya watu.
Ndio.
Kwa mnaweza mkawa naye ila ni shetani, mnaishi naye ila ni shetani.
Ndio. Ndio.
Anaishi ndani ya mtu, anatembea kama mnavyotembea, anakula kama mnavyokula, ananunua kama mnavyokula, lakini ikifika ndani yeye ni joka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni yeye tu asiyependa. Na mama, nikwambie, kila anayekuchukia angalia mara mbili mbili, kwa sababu haiwezekani.
Tena.
Mimi ninamuomba Mungu, ninaenda na kwa Mungu na nini, kwa nini unichukie bila sababu?
Ndio.
Maandiko yanasema bila sababu bila sababu wamenifichia wavu wangu, bila sababu wameifuatia nafsi yangu ili waiangamize.
Ndio. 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 Ndio.
Bila sababu maana yake nini? Mtu kukuroga haihitaji sababu, ili mradi tu kaona nyota yako, kaona wema wako, kaona furaha yako.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Mimi jambo moja nalifurahia, Mungu anasema furahini, na tena anasema furahini siku zote. Haleluya.
Amen.
Hebu sema ni furaha itakuwa sehemu ya maisha yangu.
Itakuwa sehemu ya maisha yangu.
Sema tena, furaha itakuwa sehemu ya maisha yangu.
Itakuwa sehemu ya maisha yangu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa niliwamisi sana, na leo sitakuwa na mambo mengi, nimekuja niwasalimie na niwatakie dua.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Karibu.
Imeandikwa dua na ifanyike kwa watu wote.
Ndio.
Rafiki yangu nisikilize. Ukipata rafiki mwema ni yule ambaye anaweza kukuombea akakushika mahali ukavuka ukaenda ng'ambo ya pili.
Ndio. Ndio. Aya.
Huyo ndo rafiki mwema.
Amin.
Yule anayekusimanga anakusimanga na hakuombei, anakusimanga badala yake, na akikuona una nyota na kupeleka kukuroga kwa wachawi, anakusema kila mahali. Uchawi wa kwanza ni maneno. Hebu sema maneno.
Maneno.
Mtu anakusema vibaya vibaya kila mahali, anakuandika kila mahali, taarifa zako zipo, alafu mbaya mbaya, ujue huyo ni mchawi na anatakiwa tumpige leo kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Hebu sema leo tunamshambulia.
Leo tunamshambulia.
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 Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu akikupa rafiki, akikupenda, atakuletea mtu moja, atakuombea; mbili, atakutia moyo; tatu, atakwambia mwanangu, umeanguka, inuka, twende twende, songa mbele.
Ndio. Amen. Ndio.
Ndio maana unaona hata Yesu alikuwa amebeba msalaba, anatembea anatembea, alipoanguka nao wakanyanyuka tena, yani Mungu akamnyanyua aendelee kutembea.
Ndio. Ndio.
Imeandikwa hivi, mwanangu, mwenye haki wangu ajapoanguka hata mara saba, mimi nitamuinua.
Ndio. Amen.
Mungu naye akuinue tena, usimame utembee.
Amen.
Mwanangu, usimame utembee.
Amen.
Imeandikwa Usifurahi adui yangu, usifurahi adui yangu, nijapoanguka mimi nisubirie kesho nitainuka kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Amen.
Hebu sema nitainuka katika jina la Yesu.
Nitainuka katika jina la Yesu.
Sijawahi ona mtu mwenye roho mbaya kama huyu, anakuwazia tufie dhambini. Ana roho mbaya huyo.
Ai.
Hebu sema ashindwe.
Ashindwe.
Yaani sijawahi kuwaza mtu kama huyu. Mimi nikwambie jambo mama. Nikwambie jambo la kweli na uhakika. Unayemwona leo hata kama haendi kanisani, unayemwona leo hata kama haeleweki eleweki, hana hela kama ulionayo, hana duka kubwa kama ulilonalo, mimi msubirie kwenye lango la mbinguni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunakumbuka tajiri na maskini. Maskini hana kitu hapa duniani, alikuwa analishwa tu na makombo, ila ilipofika kwenye lango la kuingia mbinguni, mimi nakwambia usiyemzanie utamkuta mahali pake.
Ndio.
Na mimi nakwambia jambo moja, sema eh. Sema tena eh. Mungu haangalii mali za watu ila tutendee. Anaangalia moyo mwanangu. Maana hakuumba mali, alimuumba mtu. Vitu unavyoviona vimetokana na watu, ila wewe mwenyewe umetokana na Mungu.
Ndio.
Narudia tena, wewe kama wewe hapo umetokana na nani? Na Mungu. Vitu vimetokana na watu, ndio maana vinapotea, vinaweza visiwepo. Hata ukifa unaviacha huku huku ulipovipatia.
Ndio.
Au wewe wanakuzikaga na briefcase ya hela. Hela ni ya mali ya Tanzania, inabidi iendelee, si ndio?
Ndio.
Ila wewe mwenyewe kwa Mungu ulitoka, kwa Mungu utarudi. Maana yake kama ulitoka kwa Mungu, yako makusudi Mungu aliyekuandikia uje yafanye hapa duniani.
Amen.
Mama nisikilize, ukimtuma mtoto dukani ukamwambia kaninunulie pipi, akaja hana pipi na unajua dukani kuna pipi, kinachoendelea ni nini?
Ndio.
Ni viboko. Umeelewa? Na wewe umetumwa dukani na Mungu amekutuma. Yaani kila unayemuona ametumwa, ndio maana wote utarudi pale pale. Anajifanya anaua watu leo, ila naye atarudi pale pale.
Ndio.
Anajifanya anaroga wenzie, ila atarudi pale pale.
Ndio.
Hata utoe kafara familia, na wewe tunakurudisha pale pale. Hebu sema kwa jina la Yesu, mabaya yao hayatafanikiwa na nitatimiza makusudi ya Mungu.
Kwa jina la Yesu, mabaya yao hatafanikiwa. Timiza makusudi ya Mungu.
Sema tena, nitatimiza mapenzi ya Mungu.
Timiza mapenzi ya Mungu.
Haleluya.
Amen.
Mungu anapokupa biashara nyuma yake ana mapenzi yake. Anapokupa ndoa nyuma yake ana mapenzi yake.
Ndio.
Anapokupa watoto nyuma yake ana mapenzi yake.
Hallelujah.
Chochote anachokupa nyuma yake yako mapenzi yake. Na mimi leo nasema mapenzi yake yatimie.
Amen.
Yale makusudi yake yatimie.
Ndio, ndio. Amen.
Akupe nafasi ya kutimiza makusudi aliyokuandikia kwa jina la Yesu.
Amen.
Haujaandikiwa kuja kuumwa hapa duniani.
Ndio.
Haujaandikiwa kuja kupata hasara. Hujaandikiwa kupoteza maisha. Hujaandikiwa kurudi nyuma.
Ndio.
Leo nasema na kila anayeshindana na wewe aharibike kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu sema kila anayeshindana na mimi.
Kila anayeshindana na mimi,
Sema kila anayeshindana na mimi ataishia kwenye aibu.
kila anayeshindana na mimi ataishia kwenye aibu.
Mwambie tena, kama unashindana na mimi, shoga yangu, utaishia kwenye aibu.
Kama unashindana na mimi,
Amekuelewa?
amen,
Amekuelewa? Mwambie unashindana na mimi utaishia kwenye aibu.
utaishia kwenye aibu.
Wao wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni.
Ndio.
Mungu ana kawaida ya kuwashika wanyonge wasio na kitu, anawapandisha, anawapa afya, anawapa uzima.
Sawa.
Na ndio maana unaona wote tuliomwamini tulifanyika kama watoto.
Sawa. Ndio.
Ingawa tunaonekana watu wazima, ila kwa Mungu ni watoto.
Ndio.
Na wewe unajikiburi, wewe hutaki kuwa mtoto. Wacha sisi ambao ni watoto twende tuguse sasa, baba yetu atakuonesha.
Ndio.
Tuguse sasa, baba yetu atakuonesha.
Ndio.
Mwanangu, kila anayeshindana na wewe ataishia kwenye uharibifu.
Amen.
Kila anayeshindana na wewe ataishia kwenye uharibifu.
Amen.
Maana yake nini? Makusudi ya Mungu. Mungu anaangaliaga makusudi yake sana.
Ndio.
Sana. Sana. Nikwambie jambo. Nikwambie jambo. Hivi unajua dhambi ni ndogo kuliko makusudi yake Mungu. Narudia tena. Dhambi ni ndogo kuliko makusudi yake.
Ndio.
Kuliko makusudi yake. Dhambi inaweza ikafutika, ila makusudi ya Mungu hayafutiki. Hayafutiki.
Ndio.
Na mimi nikwambie jambo. Mungu kama angelikuwa anaangalia uovu wetu, si kama leo mngekuwepo nyinyi. Imeandikwa wanadamu wote wamepungukiwa na utukufu, wametenda dhambi. Nani hajatenda dhambi? Nyosha mkono hapo. Nyosha.
Nini sasa leo? Maana yake rehema zake ni nyingi kila siku asubuhi. Mungu anatusamehe kila siku kitu hapo asubuhi.
Amen. Amen.
Na kwa nini anatusamehe? Yako makusudi anatakiwa tuyaendee, tuyatimize.
Amen.
Yako makusudi. Mungu anataka kusudi lake lile alilokutuma ulitimize mwanangu. Na mimi nimekuja nikuombee kila anayekukwamisha anadhani kwamba utapotelea gizani ama ufie kwenye dhambi.
Sawa. Ndio. Ndio.
Mwingine ameenda akarogwa kwenye pombe, ila ni mama anatakiwa tunze familia, ila akarogwa na wachawi kwenye pombe.
Ndio. Ndio.
Mimi nasema kila anayeshindana na wewe, kila anayeshindana na wewe ataishia pabaya katika jina la Yesu.
Ndio. Amen. Amen.
Hebu sema kwa jina la Yesu, mabaya yao hayatanipata mimi katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Mabaya yao hayatanipata mimi katika jina la Yesu.
Sema tena, mabaya hayatanipata mimi wala watoto wangu wala familia yangu wala mume wangu wala ndugu zangu katika jina la Yesu.
Mabaya hayatanipata mimi wala watoto wangu wala familia yangu. Amen.
Sema mabaya hayatanipata mimi.
Mabaya hayatanipata mimi.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anayeamini sikia amen. Sasa nisikilize vizuri. Nataka nikuombee. Mimi nimekuja kukusalimia. Ninamuomba Mungu. Ninamuomba Mungu.
Ndio.
Kwa sababu baraka kubwa na upendo mkubwa ni kusaidia watu.
Ndio.
Narudia tena, baraka kubwa na upendo mkubwa ni kusaidia Nimekuja hapa kwani kuna aliyenilipa?
watu.
Kuna aliyeniita? Lakini Mungu kuna mtu amemuona.
Ndio.
Akasema wacha nipeleke hili neno litamsaidia inuka apate nafasi tena.
Amen.
Na mnaweza mkawa mko 2000, 3000, Mungu akamwangalia mmoja tu pale amsaidie aende mahali pake.
Ndio.
Awe wewe ndugu yangu, awe wewe asubuhi ya leo, awe wewe huu mchana kwa jina la Yesu.
Amen.
Yule ambaye anasema mimi Mungu akinigusa, akinisaidia, anipe hatua tena, awe wewe kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Mungu anaangalia moyo wa mtu na mahali anapotaka kwenda.
Ndio.
Mungu anaangalia moyo wa mtu na mahali anapotaka kwenda.
Ndio.
Nisikilize mama, nisikilize. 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 Unamwona Yesu amezaliwa kakiwa ni katoto kadogo.
Ndio.
Ila kwenye kale katoto kadogo wasoma nyota, mamajusi wa mashariki, maana yake wanaopiga ramli, wakaona baadaye, wakaona haka katoto tukikaacha leo kakiwa hai, kesho katakuja kuchukua ufalme, katateka, katatuharibia uchai wetu, katawageuza watu wawe watu wa Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakati sisi tumeshawageuza wawe msukule, kenyewe akasema katawageuza watu wawe watu wa Mungu. Wakaanza kushindana nako, wakaue kabla muda wake.
Ndio, ndio.
Nisikilize mama, vita yako inaanza ulipoonekana una kitu cha maana. Vita yako inaanza ulipoonekana una jambo la kufaidisha watu, la kusaidia watu.
Ndio.
Ndio vita yako ilipoanzia.
Ndio.
Na mimi nimekuja nikuombee katika jina la Yesu.
Amen.
Waliyedhani wamemaliza aamke tena aende.
Ndio.
Aamke tena aende. Haleluya.
Amen.
Hebu sema ninaamka kwa jina la Yesu.
Ninaamka jina la Yesu.
Sema naamka.
Naamka.
Nakataa umaskini.
Nakataa umaskini.
Sema tena naamka.
Naamka.
Nakataa magonjwa yao.
Nakataa magonjwa yao.
Ninaamka.
Ninaamka.
Nakataa uchawi wao.
Nakataa uchawi wao.
Ninaamka.
Ninaamka.
Nategua mitego yao kwa damu ya Yesu.
Nategua mitego yao. Kwa damu ya Yesu.
Sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ninategua uchawi wao.
Tegua uchawi wao.
Nategua uganga wao.
Tegua uganga wao.
Nategua ushirikina wao.
Tegua ushirikina wao.
Hata kama alikuja saa 7 usiku akatambika hapa, haitafanya kazi.
Ndio. Ndio.
Haitafanya kazi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na imeandikwa, hebu sema imeandikwa.
Imeandikwa.
Usimwache mwanamke mchawi kuishi. Hilo ni neno la Bwana, sio la kwangu.
Ndio.
Na imeandikwa, sema imeandikwa.
Imeandikwa.
Hapana amani kwa watu wabaya, asema Bwana wa majeshi.
Ndio.
Sijasema mimi ni nani, Bwana wa majeshi.
Bwana wa majeshi.
Wasipate amani.
Ndio.
Wabaya wa ndoa yako wasipate amani. Wabaya wa kazi yako wasipate amani.
Amen.
Wabaya wa ndugu zako wasipate amani.
Amen.
Hebu sema asipate amani kwa jina la Yesu.
Asipate amani kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimekuja aliyelia afurahi tena.
Ndio.
Nimekuja aliyekosa tumaini apate nguvu tena. Na mimi nikwambie, wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika, hawatatikisika, hautatikisika mwanangu.
Ndio, ndio. Ndio. Amen. Ndio.
Wanadhani utatoka kwenye mchezo wa biashara, sema sitoki hapo.
Sitoki hapo.
Wanadhani utarudi nyuma, sema hautarudi kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akupe nafasi kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Umenipata mama? Hebu mpigie Bwana Yesu makofi mengi. Sasa nataka nikuombee alafu tu celebrate. Nataka nikuombee alafu tu celebrate. Maombi yangu kwa Mungu ni haya. Maombi yangu kwa Mungu ni haya. Jambo la kwanza, Mungu ayatimizie yale makusudi yako ya kuumbwa.
Ndio.
Hamna aliyeko hapa ambaye ni ajali ya kibiolojia kwamba tu baba na mama walikuwa na test mitambo nikapatikana. Hiyo mitambo Mungu alikuwa nayo. Wakati wanaitesti Mungu alikuwepo pia. Alikuwepo pia. Aliruhusu wa test ili utokee. Kumbe ameandaa jambo kubwa.
Ndio.
Na hata walipopanga uzazi wa mpango kwamba tuzae watatu wewe wanne ukatokea, bado Mungu alikuwa na jambo lake kwako. Haleluya.
Amen.
Umenielewa sasa mwanangu?
Ndio.
Umenipata?
Ndio.
Mungu ayatimize yale makusudi yake aliyoyapanga kwako.
Amen.
Hamna mama yangu, hayupo baba, hayupo mama, hayupo kaka aliyezaliwa eti aje kuwa chokora hapa mjini. Yupo?
Hapana.
Yupo. Liko jambo limefanyika, ama wabaya wamemloga, wabaya wamempeleka mahali ili waendelee kutumia nyota yake.
Ndio.
Baba mmoja alikuwa analewa pombe, akaniambia mchungaji, hata mimi sitaki kabisa, ni sitaki. Ila ni tu unajikuta, unajua ni kujikuta. Ni kama vile ambavyo mama wewe huwezi kuamua kwamba saa 9 kamili nasinzia. Ila unaweza kulala ila huwezi kusinzia. Kwa hiyo muda ambao huelewi, nikiuliza umesinzia saa ngapi, nilijikuta, ndio kujikuta kwenyewe. Umenielewa?
Amen.
Umenielewa?
Ndio.
Na mimi nasema wale waliojikuta kwenye mauti, Mungu leo atawatoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Waliojikuta kwenye mabaya, Mungu atawatoa.
Amen.
Awe ni mtoto wako, awe ni ndugu yako, amejikuta mgonjwa, leo nasema atawatoa.
Ndio. Amen. Amen.
Amejikuta ni mdhaifu, hawezi, leo atamtoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umenipata mama? Umenielewa sasa? Nataka niamuru mapenzi ya Mungu yatimie tena. Baraka ya Mungu inatembea kwenye yale mapenzi ya Mungu. Mungu akitaka kukubarikia atakuletea neno lake likuendeshe pale unapotakiwa kufika. Alo. Alo. Kuna mama unamuona hapa kwa ajili ya watoto aliopewa na Mungu. Mungu hawezi kuruhusu msiba hapo. Kwa ajili ya watoto tu aliopewa na Mungu, Mungu hawezi kuruhusu nini? Haiwezekani, hawezi. Sasa yale makusudi ambayo Mungu ameyaweka tayari yasimamishwe kwenye maisha yako.
Ndio. Amen.
Yasimamishwe kwenye maisha yako.
Amen.
Hebu sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Makusudi ya Mungu yatasimama juu ya familia yangu, juu ya watoto wangu, juu ya kazi yangu katika jina la Yesu.
Makusudi ya Mungu yatasimama juu ya familia yangu, juu ya watoto wangu, juu ya kazi yangu, katika jina la Yesu.
Na makusudi ya Mungu ya kuokoa, ataniokoa mimi na familia yangu na mume wangu na watoto wangu katika jina la Yesu.
Na makusudi ya Mungu ya kuokoa ataniokoa mimi na familia yangu. Amen. Amen.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Weka mikono yako mwili sasa nikuombee. Nyanyua mikono yako juu nikuombee. Baba Mungu, katika jina la Yesu, kama mtu huyu alivyonyanyua mikono yake juu na maisha yake nayaelekeza juu katika jina la Yesu, awe juu tu na asiwe mkia katika jina la Yesu. Ninaamuru baraka kutoka juu, naamuru baraka kutoka juu ikutane naye katika jina la Yesu. Watesi wa maisha yake, waganga na wachawi, wasoma nyota, watu wabaya, wenye fitina, watu wabaya, wanafiki ambao wakimuona ila ndani wanawaza kumuua, naamuru kila silaha wanaoipanga imrudie yeye katika jina la Yesu. Ninaamuru mabaya yao yawarudie wao katika jina la Yesu. Mtu huyu atastawi, mtu huyu atamea, mtu huyu atakuwa ni mali ya Mungu, mtu huyu atakuwa mtu wa ufalme wake Mungu katika jina la Yesu. Hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna ushirikina, hakuna usoma nyota atakayefanikiwa juu yake na juu ya watoto wake, juu yake, juu ya mume wake. Hiyo ndoa wanaowaza kuivunja, nasema haitavunjika kwa jina la Yesu. Hiyo biashara wanaowaza kuivunja haitavunjika katika jina la Yesu. Natangaza baraka ya Bwana, natangaza mkono wa Bwana, natangaza neema ya Bwana iwe juu yake mtu huyu katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amen.
Amen.
Mungu wa mbinguni akuneemeshe, akupe baraka tele katika jina la Yesu. Mama, Mungu amekusamehe. Narudia tena, Mungu, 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 sema amenisamehe.
Samehe. Amekusamehe. Amenisamehe.
Rudia tena, amenisamehe.
Amenisamehe.
Na utaanza kuona upendo wake sasa kwa jina la Yesu.
Amen.
Utaanza kuona upendo wake. Haleluya. Mungu sio Abudara. Abudara haja, ingawaje umempa na mapenzi hajawahi kukusamehe. Na mapenzi umempa, na watoto umemzalia, na bado na kodi pengine umemlipia, na bado haoni thamani yako. Mungu ni Mungu wa watu mwanangu. Kila mwenye moyo safi Mungu anakuwa naye.
Ndio.
Mungu awe pamoja na wewe na ndoa yako na watoto wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu sema imekuwa baraka kwenye maisha yangu.
Imekuwa baraka kwenye maisha yangu.
Mara ya kwanza imekuwa baraka kwenye maisha yangu.
Imekuwa baraka kwenye maisha yangu.
Mara ya pili imekuwa baraka kwenye maisha yangu.
Imekuwa baraka kwenye maisha yangu.
Mara ya tatu tena imekuwa baraka kwenye maisha yangu.
Imekuwa baraka.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Wangapi wangependa turudi tena? Mungependa turudi tena eh? Sasa niombeeni. Ila moyo wangu mimi napanga hata tukipata mahali tunaambiana saa 9 tutakutana kwenye maombi, uone watu wanavyopenya. Kuna mtu ukimuona amebeba majibu ya Mungu, alafu kuna mtu ukikutana naye ni shetani live live.
Ndio.
Umenielewa?
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Kuna mtu akiongea unajua Mungu ameongea, alafu kuna mtu akiongea unaona shetani mzima mzima.
Ndio. Ah.
Mi nasema kila vinywa vya mashetani tunavifunga leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Anayeongea vibaya juu ya familia yako, juu ya biashara, mwambie umefungwa kwa jina la Yesu.
Umefungwa kwa jina la Yesu.
Sema tena, umefungwa kwa jina la Yesu.
Umefungwa kwa jina la Yesu.
Mwangalie mwenzi, ukimwona ananuna mwambie vipi? Mbona unanuna wewe? Kinachofanya anune nini? Muulize nini? Na bado maombi makali hayajaja sasa. Haleluya.
Amen.
Baraka ya Bwana iwe juu yako mama, na msaada wa Mungu akuokoe pamoja na wewe.
Amen. Ndio.
Mungu akushike kwa mkono wako, akutegemeze na akuneemeshe. Mimi nasema kama uishivyo, hakuna atakayefia mautini. Hakuna atakayefia mautini.
Ndio.
Mungu akuhamisha kupeleke uzimani wewe na watoto wako na familia yako katika jina la Yesu.
Amen.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Sasa sema mimi niko Iyunga pale.
Eh. Ndio.
Iyunga shule ya msingi. Rami moja kwa moja tu utakuta pale pale. Ni rami mpako pale. Lakini kwa ajili yako wewe, kwa ajili yako mniombee.
Ndio.
Nawaza tuje tupate mahali, hata kama umetoka kwako ibada yako saa 10 saa ngapi, tunakutana mahali. Tutaomba uje uone kama upenyi mama. Hebu sema lazima nipenye.
Lazima nipenye.
Wangapi wananiunga mkono hilo wazo? Kweli eh? Kweli eh? Sasa mimi nakupa namba ya simu. Ujue mtu mwenye upendo ni anayewaza kusaidia watu. Ni mtu anayewaza
Kusaidia watu.
Mama, sijakuletea dini kwa sababu yenyewe dini yenyewe nitakufa nitaiacha. Yaani wewe umejikuta Mkatoliki utakufa na Mkatoliki na uacha. Mimi Uislamu kifa si Uislamu natuachia. Sasa maana yake nini? Dini haina issue. Ndio maana hakuna shehe anayekuuliza leo umekula, leo watoto wamepata chakula jioni. Hakuna padri anayeuliza mwanao ameamka, hayupo. Kila mtu yuko na maisha yake, sio? Mungu peke yake ndio anayesumbuka na maisha yetu.
Ndio.
Na pale tunapomuomba Mungu, Mungu anaingiliaga kati kutusaidia.
Ndio.
Mama, nasema utamuita Mungu naye atakuitikia.
Amen.
Atakusikia kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wana furaha? Wangapi wana amani kabisa? Haleluya. Hebu tupe kitu rafiki yangu. Niko ndani ya Yesu. Wangapi wasema tusherebuke? Mimi ndo nawaaga hivyo. Nawapenda. I love you all. Twende.